Ni juzi tu Kajala Masanja alimlaumu Paula akisema umenifanya mapema sana mie kuitwa bibi eh? Na watu wakawa wanajiuliza pia vipi labda Paula tayari amekwisha kupata mtoto, si ndio eh? Sasa hii ni picha ambayo ameishare Kajala Masanja kutoka kwenye Instagram akaunti ya kwake na iko na maswali mengi sana. Kwa bahati mbaya hata aina ya caption aliyoidondosha hapa chini imeacha sintofahamu nyingi sana. As you know, pia juzi hapa mimi nilikusogezea story moja hivi ambayo aliishia pia Paula mwenyewe akiwa ya mtu ambaye anaonekana kuwa hospital akiwa anajifungua, lakini alisema anajiuliza ama anampigia mamake mzazi kutamani kujua kama anaweza kuingilia kati zoezi hili la kusukuma mtoto. Kwenye jumbe nyingi za watu wote walioishia maoni yao kupitia Instagram account ya Kajala Masanja kupitia hii picha na hii video, kumradhi, hii ni video clip fupi ambayo Kajala ameishia akiwa amebeba haka kajijukuu bana. Kwa stori zilizopo, kila mtu amekuwa anazungumza na kwake. Wapo watu ambao wanasema Paula amejifungua ila hajataka kuzungumza lolote mpaka sasa hivi, na ndio maana juzi Kajala pia aliandika vile. Wapo watu ambao wanasema huyu mtoto ni wa Marioo kwa mama mwingine, I don't know dunia hii. Lakini wapo watu ambao wanasema pia kwamba Paula hajajifungua isipokuwa huyu mtoto aliobebwa na Kajala Masanja ni mtoto wa ndugu yake mwingine tu tofauti na Paula. Nini kinaendelea? Majibu machache utafahamu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Karibu sana kutokea popote ambapo unaitazama Hot Chamber sasa hivi tukiwa tunaimaliza Februari kama hivi, na tulianza pamoja tukiwa na furaha ya kutosha, mwezi wa mapendo daima. As you know, bado tunapendana, unapendana na Hot Chamber na mambo mengine kede wa kede yanakuwa yanaenda safi kabisa, si ndio eh? Unaweza kuniandikia ujumbe kupitia place ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then twende sawa, niandikie tu kile ambacho wewe utakuwa nacho, tutakuwa tunazungumza lugha moja bana. Juzi tulimwona Paula akiwa na baba yake mzazi ambaye ni P-Funk Majani, ambapo walikuwa wakifurahia pamoja siku ya wapendanao tarehe 14 ambao ni special kwa ajili ya hivyo, na nikasema inaweza kuwa Paula ndiyo msanii wa kwanza ama mtu maarufu wa kwanza nilomuona akicelebrate maisha na baba yake mzazi, kwa sababu wasanii wengi niliona wanafurahia, lakini wengi wako na baba na mama zao. Niliona pia Jux akiwa na mama yake hivyo, so sikuwa naona mtu akiwa na baba yake. Yani ni hivyo tu, vitu vinaenda tafarani. Nimekupa huu mfano kidogo ili uelewe ni siku ngapi zimepita ulipomwona Paula akiwa na baba yake mzazi ambaye ni P-Funk, na alikuwa amenenepa kweli kweli akiwa amevalia dera lake, na tuliona bado anaonekana hajajifungua. Lakini iweje leo Kajala Masanja ashare hii picha ya haka kajichanga na watu tukakubali kwamba huyu ndiye mjukuu wetu wa sasa hivi. Kwenye picha ambazo zimepostiwa za huyu mtoto, wengi wanauliza ukizumu hii picha vizuri unaona nini? Unaweza ukaniambia. So wakati mimi nakujuza pia unaweza ukaniambia ukitazama hii video clip na hizi picha baadhi, unaona kitu gani hapa kwa huyu mtoto? Ukweli wa mambo ni kwamba kwa sisi tujuavyo ni kwamba Paula bado hajajifungua, ila kuna namna tu ambavyo wao wanajaribu kutuchezesha, lakini sio mbaya kama amejifungua, pia jambo jema na ni jambo la heri pia, kwa sababu sio mbaya, sio dhambi pia mtu kujifungua, si ndio eh? Na ni vizuri pia kama unatekeleza hivyo kuliko ndugu zetu ambao sometimes wanapata ujauzito na wanafanya vitu kama abortion na nini. So kama Paula umejifungua, congratulations to you, ila tungetamani pia mtuweke wazi kama ni kweli tumepata ankali au bado kuna ujanja janja ambao unazidi kuendelea na sisi inabidi tuendelee kupiga moyo konde, si ndio eh? Bana, lakini Kajala Masanja kwenye Instagram account ya kwake hajaelezea pia. Nafikiri hii ndiyo chanzo cha kufanya watu wengi kubaki na questions kibao, kujiuliza pia kwamba hii ni kweli atakuwa ndiye yeye kijukuu? Bana, nimegundua watu wako na kiu sana cha kumuona ankali, kupata kiankali chetu baada ya Marioo kujifungua. Jamani, tali Marioo kujifungua tena baada ya Paula kujifungua. Nafikiri watu wanaisubiri kwa hamu hii, sijajua kwa nini, lakini atakuwa sawa tayari na mke mwenzie, wanaitaga hivyo Fahyvanny bana, wote watakuwa wanamiliki mtoto mmoja mmoja, alafu Tutaangalia pia after yeye kujifungua mtoto na nini, ataendelea na drama kama wasanii wenzie, kwa sababu wako wengi wamejifungua na hawajatulizana mpaka leo. Mimi nafahamu tuko na Tunda Cappuccino, yeye alipata mtoto na Whozu, lakini sasa hivi tunaona vile anavoruka luka. Tunamwona Fahyvanny pia ambaye amejifungua na Rayvanny. Bana, hawajaoana bado, lakini I don't know kwa upande wa Paula. Sasa tuendelee kusubiri. Ukweli ni kwamba bado kichanga kijaja duniani. Mimi naona hivyo. Hii ni Hot Chamber, see you next time.